Halo, habari. Karibu tena katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mke Kikojozi. Basi pale tulipoachia ndipo tunapoendelea sasa. Baada ya Mwantumu kurudi nyumbani pamoja na mume wake, basi walimkuta wifi yake Fatma amefika pale nyumbani. Na mume wake hakutarajia kumuona pale. Basi Mwantumu alimsalimia wifi habari. Akakaa kimya. Mwantumu alirudia tena kwa mara nyingine, lakini bado Fatma aliendelea kukaa kimya. Husikii kama unasalimiwa? Oh, mawazo yalikuwa mbali tu. Nzuri tu wifi, za huko mtokako. Basi akasema salama kabisa. Mwantumu baada ya kuona vile aliwaaga na kuondoka. Na Fatma baada ya kuona Mwantumu kaondoka, alimsogelea Halidi. Akamwambia, kaka, kuna kitu nataka nikwambie. Akasema niambie tu. Mimi naona huyu mwanamke hafai kuendelea kuwa mke wako, atakuaibisha bure tu huyu Halidi. Wewe sio kuwa mwanamke kikojozi. Kwanza nani amekupa hizi taarifa? Fatma alikaa kimya na Halidi alijiongeza mwenyewe. Asma, Asma, we Asma. Abe kaka. Asma alifika baada ya kuitwa na Halidi. Nani kakupa ruhusa ya kutoa mambo ya kwenye nyumba hii, kuyatoa na kuyapeleka nje huko? Asma alikaa kimya na kuuliza, nani kakupa ruhusa? Mimi pia ni ndugu yako, natakiwa kujua kinachoendelea ndani ya nyumba yako Halidi. Fatma aliongea sasa. We kaa kimya kwanza, subiri nimalizane na huyu Asma na kuonya. Kama utaendelea na hiyo tabia utaondoka ndani ya nyumba yangu. Mimi sitaki kabisa mtu ambaye anatoa mambo yanayofanyika humu ndani na kuyapeleka nje. Nadhani utakuwa umenielewa. Asma alitikisa kichwa na kusogea pembeni. Basi Halidi alimsogelea Fatma na kumkabili vizuri. Kabla sijamuoa huyu Mwantumu, nilikuwa najua kuwa ni kikojozi. Kwa hiyo sitaki kuona mtu yeyote ananishauri chochote kile. Haya. Basi wakiwa kwenye maongezi, hodi ilisikika upande wa nje. Alikuwa ni Hawa aliyefika pale akitaka kuonana na Mwantumu. Mwantumu mwenyewe hakutegemea kumuona Hawa. Kumbe ndoa tamu. Nimekutafuta mno kwenye simu ila hupatikani Mwantumu. Nilibadilisha namba ya simu, twende tukakae nje. Basi walipelekana hao mpaka nje na kufanya maongezi. Hitaji la Hawa lilikuwa ni namba ya simu ya Mwantumu na alifanikiwa kuipata baada ya kumuomba. Baadaye aliondoka huku akimwahidi kumtembelea siku nyingine. Basi usiku ulifika. Mwantumu alitaka kuona usiku huo kama hata alimwaga kweli kojo kitandani baada ya kutibiwa kule alikopelekwa na mume wake Halidi. Alipanda kitandani na kuuchapa usingizi. Kati kati ya usiku wa manane wakiwa wamelala na Halidi akiwa hana hili wala lile, Mwantumu aliamka. Alijitazama na kugundua kuwa tayari kaishavuruga mambo, yaani kalimwaga kama kawaida. Pale pale alianza kumwamsha Halidi. Amka Halidi, kuna tatizo? Ndiyo. Halidi aliamka kwa ajili ya kumsikiliza mkewe. Imetokea tena, bado sijapona. Umekojoa tena? Mwantumu alitikisa kichwa. Ah, mi nimechoka sasa. Tatizo gani hilo lisiloisha? Halidi alifyumu na kuongea kwa hasira na kulala kitandani. Mwantumu alibaki akimwangalia tu na hatamu ya kuendelea kulala ilikata. Alinyanyuka mwenyewe na kutoka chumbani na moja kwa moja alielekea mpaka sebleni na kukaa kwenye kochi. Mawazo yalikuwa mengi kwa Mwantumu. Asubuhi ilimkuta akiwa kakaa sebleni na Halidi aliamua kulibeba godoro na kulitoa nje. Fatma pamoja na Asma waliweza kumuona. Kaka, ndio maisha gani haya? Kwani wanawake wameisha wa kuoa? Fatma, usiingilie mambo yangu. Ndio tatizo lako hilo, ukiambiwa unakuwa mkali. Olewa na wewe tuone kama hutakuwa na changamoto kwenye ndoa yako. Fatma aliamua kunyamaza na Halidi baada ya kuona Halidi kwa amekuwa mkali sasa. Basi baada ya muda Mwantumu alipigiwa simu na namba ngeni. Aliipokea na sauti nzito ilisikika kwenye simu yake. Haikuwa ngeni kwa Mwantumu sauti hiyo. Mwantumu akasikiliza. Basi akasema, Mwantumu, nahitaji tuonane, kuna jambo la muhimu sana nataka kukwambia. Ongea tu na kusikiliza. Imeniuma mno wewe kuolewa Mwantumu.
Mwenzio bado nakupenda. Basi kabla hata hajamaliza, aliona Lucas anataka kumvurugia ndoa yake, basi akaikata simu na hakutaka kuendelea kumsikiliza. Lucas alipiga kwa mara nyingine, lakini simu ilikuwa haipokelewi. Nani huyo anakupigia simu? Sauti ya Halidi ilimkurupua Mwantumu. Akasema kuna mtu ananisumbua. Halidi alitaka kusikia mwenyewe kwa kuichukua hiyo simu ya Mwantumu iliyokuwa bado ikiita na kuipokea. Moyo wa Mwantumu ulianza kwenda mbio. Nani wewe unayemsumbua mke wangu? Ukimya ulitawala wa sekunde kadhaa baada ya Halidi kuuliza. Upande wa pili wa Lucas alichokiwaza alikijua mwenyewe. Alimpa jibu lililomkasirisha sana Halidi na kuanza kufoka kwa hasira, tena aliibamiza simu chini na kuipasua. Mwantumu alishindwa kuelewa alichojibiwa Halidi na Lucas, maana hakusikia mazungumzo yao. Mdomo ulikuwa mzito kumuuliza Halidi. Halidi akasema, kumbe ndio upumbavu unaofanyaga Mwantumu? Nini Halidi, mbona sikuelewi? Jibu swali langu, ndio upumbavu unaofanya? Halidi alizidi kumchanganya Mwantumu. Hakuelewa alichokuwa akiulizwa na Halidi. Sielewi unachoniuliza. Pa! Kofi lilitua kwenye uso wa Mwantumu na Halidi alizidi kupandwa na hasira. Basi Asma pamoja na Fatma baada ya kusikia makelele waliamua kuja mbio mbio. Kaka, kuna nini? Kipi kimetokea kaka, mbona mnapigana? Basi wote wawili walimuuliza Halidi kwa wakati mmoja. Fatma, abe kaka, nenda kapakie nguo za huyu kikojozi kwenye begi na ulitoe nje. Haya kaka. Basi Fatma alivyokuwa akitamani kumwona Halidi akimwacha Mwantumu kisa tu ni kikojozi, alienda chumbani haraka. Mwantumu alikuwa bado kwenye mshangao, hakujua Lucas kamwambia nini Halidi mpaka kupelekea kupigwa kibao na kutaka kufukuzwa. Basi begi lililetwa na Fatma na alilitoa mpaka nje. Haya, nyenyuka uondoke. Kipi nilichokukosea Halidi? Ukiendelea kuniuliza maswali nitakupasua Mwantumu. Tena nitakata hiyo milonjo yako mpaka ushindwe kutembea. Ondoka tu wifi, kaka ameshasema. Fatma alianza kumtoa nje Mwantumu. Talaka yako itakufuata huko huko kwenu. Mwantumu hakutaka kujibu zaidi ya kutoka nje. Akatoka nje ya mjengo wa Halidi. Basi kilichokuwa kikimchanganya ni kutamani kujua kile kilichomkasirisha Halidi. Majibu peke yake aliona yatakuwa ni kwa Lucas. Mwantumu aliondoka na kuelekea kwao, na mama Mwantumu alipigwa na butwaa baada ya kumwona binti yake tena akiwa na mabegi. Nini kimekupata Mwantumu? Narudi muda si mrefu. Mwantumu aliliweka begi lake na kuondoka. Alifika alipokuwa akifanya kazi tena akiwa na sura ya shwari. Kila aliyekuwa akikutana naye njiani alimpita kama hamjui. Lucy mwenyewe alishangaa kumwona Mwantumu akiwa kwenye hali ile. Huyu yupo sawa kweli? Sidhani kwa kweli, inaonekana kuna mtu anamfuata. Lucy aliyekuwa kakaa na mfanyakazi mwenzie walizungumza. Basi Mwantumu alikuwa akimtafuta Lucas. Alibahatika kumkuta akiwa ofisini kwake na timbwili lilianzia mle mle baada ya Mwantumu kumkabashati Lucas. Umemwambia nini mume wangu mpaka kaanza kunifukuza? Mpaka kaamua kunifukuza, umemwambia nini? Lucas alicheka kwa dharau. Ha, Mwantumu naye aliona anataka kupandwa kichwani. Basi alikusanya fundo la mate mdomoni na kumtemea Lucas aliyechukia na kuanza kumpiga Mwantumu. Karibu kila mfanyakazi alifika eneo la tukio, akiwemo Angel mpaka meneja mwenyewe. Waliachanishwa huku Mwantumu akitoa matusi ya nguoni na hata Lucas. Nilikuwaga nawaambia jamani, siku zote mtu anayeitwa Mwantumu alafu mnategemea awe akili timamu kweli? Basi Angel aliongea vile. Angel, nyamaza, hujui chanzo ni nini mpaka wagombani. Kwani hamwezi kujiongeza jamani? Hawa wamekumbukana tu hawa, ndio maana. Meneja aliwachukua na kuelekea nao kwenye ofisi yake, na Mwantumu hakutaka kumficha, alimwambia kila kitu meneja. Huyu mwanamke muongo tu meneja, sijavunja ndoa yake wala nini, sema kaamua tu kuja kunifanyia fujo. Lucas, nimekuvulia nguo sasa, nimekuvumilia sana, hivi naona nimefika mwisho. Lucas akasema, kwa hiyo umeamini maneno yake huyu mwanamke jamaa yangu? Nikiwa kwenye hiki kiti sitaki uniite jamaa, niite manager. Huna kazi kuanzia leo. Yaani kisa huyu tu? Au ni yule demu wako niliyepita naye umeamua na wewe ndio upitie humo humo? Manager hakutaka kumjibu zaidi.
Akainama na kuanza kuandika barua ya kumtimua kazi. Fresh tu, hata hivyo kazi yenyewe ya kipuuzi tu hii, najiweza mwenyewe mtaani. Lucas hakutaka hata kusubiri barua. Alinyanyuka na kuondoka, na Mwantumu naye aliamua kuondoka. Basi Mwantumu alifika kwao na kumkuta mama yake akiwa na karatasi yake mkononi mwake. Shika ya kwako hii. Mwantumu aliichukua na kuanza kuisoma. Hakushtuka baada ya kusoma kile kilichokuwa kimeandikwa, maana alikitegemea. Ni talaka iliyoletwa na Haridi muda mfupi tu uliopita. Kwani mama yake sasa akaanza kuuliza, kwani kimetokea nini? Maana mme wako kafika hapa na hakutaka kutuambia sababu ya kukuacha. Mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe sijui. Au amechoka kuona unamkojolea kitandani. Nahisi pia hivyo. Mwantumu hakuwa na raha kabisa. Alikuwa tayari ameshazoea maisha ya ndoa, lakini ndio hivyo tena. Halidi aliamua kufanya maamuzi pasipo kumwambia sababu ni ipi na kipi alichoambiwa na Lucas. Basi wiki moja ilikatika, Mwantumu akiwa nyumbani na Hawa alizipata zile habari za Mwantumu kuachika. Alianza kusambaza taarifa kama ilivyokuwa kawaida yake, mpaka zilimfikia Ahmed aliyewahi kutaka kumuoa Mwantumu. Basi Ahmed alicheka kama kichaa mpaka mtu aliyekuwa pembeni yake alimshangaa. Wamekuloga au? Nilogwe na nani mimi? Nipo timamu kabisa, ila nacheka baada ya kutumiwa ujumbe hapa wa Mwantumu kuachika. Mwantumu yupi? Yule binti kikojozi wa mtaa wa pili hapo. Unafikiri kuna mwanamume wa kumvumilia mwanamke ambaye ni kikojozi? Du, sidhani kama kweli yupo. Hata mimi siwezi kuoa mwanamke wa hivyo. Ndio hivyo, nilitaka kujichanganya mimi kumuoa. Sasa hivi sijui itakuwaje yani. Na sijui ingekuwaje. Da. Basi tukienda upande mwingine sasa wa Jacqueline, alimponza Nasri na kusababisha mpaka kushushwa cheo. Utendaji wa kazi wa Nasri ulishuka kutokana na muda mwingine kuutumia akiwa na Jacqueline. Mbaya zaidi, mambo yalizidi kubadilika baada ya Jacqueline kupata mwanaume mwingine. Basi dharau na kejeli ziliongezeka na Nasri alijiona choo mbele ya Jacqueline. Siku hiyo kwa macho yake alimshuhudia Jacqueline akiwa na mwanaume mwingine, na Jacqueline hakutaka kumwogopa baada ya kumuona. Jacqueline, umeamua kunisaliti? Baby, huyu nani? Simjui. Leo hunijui mimi? Kijana huwa na adabu na wanawake za watu. Baby, tuondoke. Hapa tayari umeshapatia nuksi. Walishikana mikono na kuondoka huku Nasri akiwatizama tu. Kitumbua kiliingia mchanga kwa Nasri. Aliachana na Jacqueline mazima, ila bahati kwake ikamwangukia kwa Mwantumu. Alijikuta akimpenda ghafla Mwantumu baada ya kumuona zaidi ya mara kadhaa. Mwantumu akiwa hajui lolote tena, akiwa kaachika baada ya ndoa kuvunjwa na Halidi, alishangaa kuona Nasri akihitaji kuwa naye, lakini Mwantumu aligoma. Kwa mara nyingine tena, Nasri alienda kwenye mtaa anaoishi Mwantumu na kwa ajili ya kuongea naye, na Hawa alimuona. We kaka, Nasri alisimama na Hawa alimsogelea. Huwa nakuonaga unajisogeza kwa Mwantumu, unamtaka? Nasri alimtazama Hawa kabla hata ya kumjibu. Alitaka kumficha, ila aliona haitasaidia kitu. Siwezi kuficha, kiukweli silali kwa ajili yake. He, bora uache kumfuatilia tu. Kwa nini? Yule binti ni kikojozi, ameachika muda si mrefu kutokana na kikojozi wake. Zilikuwa ni taarifa mpya kwa Nasri, lakini nguvu zilimuishia baada ya kusikia Mwantumu ni kikojozi. Akasema, nimekupa tu habari, kama utaweza kuishi na kikojozi sawa, we mfuatilie tu. Hawa aligeuka na kuondoka. Pale pale Nasri alitabasamu. Hapa hawezi kuchomoka. Subiri nimfuate. Alichokiwaza alikijua mwenyewe Nasri. Alielekea kwao na Mwantumu na kumkuta. Hivi mbona unakuwa na kichwa kigumu Nasri? Acha kelele Mwantumu. Sio kila ninapokuwa nakuja kwako nakuja kwa lengo la kukutaka. Ishu ya maana hapa ndio iliyonileta. Kwenda, hakuna cha ishu wala nini. Sitaki mambo ya ndoa mimi sasa hivi. Haya, we kataa. Ila kama utanisikiliza basi utanishukuru mpaka unaingia kaburini. Kidogo Mwantumu alianza kuhisi huenda kuna kitu cha maana Nasri cha kumwambia.
Aya, ongea na kusikiliza. Nimezipata taarifa zako za tatizo lako. Tatizo lipi? La kukojoa kitandani. Mwantumu alikaa kimya baada ya kusikia hivyo, maana hakutegemea kama Nasri naye angejua. Kwa hiyo umeamua kuja kunicheka hapa au? Si ndio? Umewaza tofauti Mwantumu. Dawa naijua na hata mimi nilikuwa na hilo tatizo. Uongo tu, unataka kuniingiza kwenye mtego wako. Nachosema ni kweli tupu. Yaani lazima upone, na kama usipopona basi sitatokea tena mbele yako. Basi Mwantumu aliamua kuwa mpole baada ya Nasri kumhakikishia. Nasri alimpatia dawa Mwantumu, na siku ya kwanza kweli Mwantumu hakukojoa. Siku ya pili nayo ilikuwa vile vile, na usiku uliopita alikunywa maji ya kutosha, ila hakulimwaga kitandani. Zaidi ya usiku aliamka na kwenda kujisaidia. Basi ilikuwa kama ndoto kwa Mwantumu, na sio yeye tu, hata wazazi wake pia hawakuamini kama binti yao kapona. Kwa furaha Mwantumu alimtafuta Nasri. Kumbe kweli nimepona Nasri, asante sana, Mungu atakulipia jamani. Mimi malipo ninayotaka ni kukuoa tu, sitaki kingine. He, kumbe ndio maana uliamua kunisaidia? Ndiyo, kubali tu nikuoe Mwantumu. Subiri nitafikiria. Basi Nasri alikata simu hapo hapo. He, akashangaa, mbona kaamua kukata au kisa nimemwambia nitafikiria? Mwantumu mwenyewe alijikuta anaanza kumuwaza Nasri. Piga piga za simu zilikuwa nyingi kwa Mwantumu kumtafuta Nasri. Kitendo cha kuacha kukojoa kitandani kilimfanya azame mazima kwa Nasri na alikubali kuolewa naye. Tuja kwa Halidi sasa. Baada ya muda kupita, alijikuta akimkumbuka mwenyewe Mwantumu. Asma ambaye ni dada yake alifika na kumkuta kaka yake akiwa kwenye mawazo. Kaka, mbona kama haupo sawa? Niache tu. Sijui nilitoka wapi. Nilitoa wapi zile hasira za kuachana na Mwantumu, sielewi. Hata hivyo yule ni kikojozi, hafai kuwa mke wako. Na ulituambia mwenyewe kuwa mpaka mchepuko wake alikuwa anajua kuwa Mwantumu ni kikojozi. Tuachane na hayo. Fatma kaenda wapi? Sijui alipoenda, niko hapa. Sauti ya Fatma ilisikika akifungua mlango. Hakuja peke yake kwenye nyumba ya Halidi, alikuja na binti mwingine, na Halidi alipomwona alikunja sura yake. Halidi akauliza, kwa nini umekuja naye huyu mwanamke nyumbani kwangu? Lakini kaka, Asha bado anakupenda. Mtoe nje haraka kabla sijakutimua na wewe nyumbani kwangu. Haya, Asha, naomba tu uondoke. Asha alibeba mkoba wake na kuondoka baada ya Halidi kumtimua. Alibaki Halidi pamoja na dada zake. Mkitaka kunikera, mje mumlete tena hapa Asha nyumbani. Siwezi kurudiana na mwanamke aliyenisaliti na kutembea na rafiki yangu. Baada ya kuongea hivyo, alinyanyuka na kuondoka. Basi dada, na wewe umekosea. Hukutakiwa kumleta hapa Asha. Ona sasa kaka akachukia kweli. Aya, alinilazimisha mwenyewe bwana, sitamleta tena. Basi upweke ulimchosha Halidi wa kuwa mbali na Mwantumu. Aliamua kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kuonana naye, lakini alipigwa na butwa baada ya kukutana na kuna maandalizi ya ndoa ya Mwantumu. Karibu kila mtu aliyekuwa akimshangaa Halidi, hasa kwa sababu wale waliokuwa wakimjua. Halidi alimpigia magoti Mwantumu tena mbele za watu. Pesa haikuwa na nguvu muda huo tena baada ya Mwantumu kuwa kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kuolewa. Binti yangu, njoo huku. Baba Mwantumu alimshika mkono binti yake na kuondoka naye. Halidi alibaki akiwa kapiga magoti pale pale huku watu wakiwa wanamtazama. Na pesa zake zote zile anampigia magoti ambaye ni binti kikojozi. He, we, binti kikojozi? Kumbe upo mbali na taarifa za chini chini nazisikia mwenzangu. Mwantumu kapona, halimwagi tena, na aliyemsaidia mwanaume huyu anayetaka kufunga naye ndoa saizi. Kweli, nipo nyuma ya taarifa jamani. Habari ndio hiyo shoga. Hao ni mabinti wawili waliokuwa pale wakiongea wao kwa wao. Basi upande wa Mwantumu na baba yake walifikishana pembeni. Unaonaje binti yangu ukibadilisha uamuzi wako? Kivipi baba? Yaani ukubali kurudiana na mwanaume wako wa kwanza Halidi. Kwa nini? Ni wazo.
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia simulizi yetu nzuri Ya Mke Kikojozi. Na ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Kwa heri.